Hii ni Ayo TV na millardayo.com, nilipota kwa nguvu machupa TZA. Wananchi wa kijiji cha Muhuwesi, kata ya Muhuwesi wilayani Tunduru mkoani Ruvuma wamemshukuru mwekezaji Salim Alaudin Hasham kwa kuwajengea zahanati katika kijiji chao, kwani wamekuwa na changamoto hiyo kwa miaka mingi. Zahanati hiyo imewekewa jiwe la msingi hii leo na kiongozi wa mbio za Mwenge Luteni Josephine Mwambashi, ambapo amempongeza mwekezaji huo na kusema kwamba ni jambo la kuigwa kwa wawekezaji wengine ambao wanawekeza kwenye maeneo ya wananchi.
Ni ufadhili wa wenzetu wachimba madini, waliona kuna umuhimu wa sisi kupata zahanati mpya baada ya kwamba zahanati ile tulikuwa tunaitumia ilikuwa imechakaa sana. Kwanza kabisa, ndugu wananchi, hatuna budi kuwashukuru na kuwapongeza sana wafadhili hawa kwa kuona umuhimu wa kutupatia huduma hii. Lakini pia wananchi na sisi wenyewe tujipongeze kwa sababu upatikanaji wa zahanati hii mpya utaleta matumaini makubwa ya kupata huduma mbalimbali za kiafya, na huduma hii ya afya ni muhimu sana kwetu sisi wananchi. Na kwa sababu ujenzi unaendelea, Mwenge wa Uhuru umekuja hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi ili sehemu zile chache ambazo hazijamaliziwa ni matumaini kwamba zitamaliziwa, na tumeona kwamba huduma ndogo ndogo zimeshaanza kutolewa. Kwa hiyo kukamilika kwake, basi tutaendelea kupata huduma nyingine muhimu hapa ili tuweze kuimarisha afya zetu. Na Mwenge wa Uhuru unaweka jiwe la msingi.
Nilipokuwa nimekuja hapa mwaka 2017 nikiwa na wenzangu ambao ni wamiliki wa leseni, mimi nikiwa kama kampuni ya uwekezaji, tulikuta changamoto ya zahanati, lakini tulipokuwa tunahitaji wananchi waweze kutupokea na tuweze kufanya uwekezaji katika eneo lao, wananchi hao walikuwa na changamoto yao na walituomba kwamba endapo kama tunataka kufanya kazi kwenye maeneo yao basi tuwatatulie changamoto ya zahanati. Kwa kweli nilipita kwenye zahanati yao na nikakuta kweli hali ni mbaya. Kwa hiyo tukakubaliana na wenzangu pamoja na uongozi wa kampuni, tukakubaliana kwamba basi tuwajengee zahanati wa wanakijiji wa kijiji cha Muhuwesi. Na kama ambavyo mmeona zahanati imekamilika kwa 90%. Imebaki 10%, lakini mafundi bado wako wanaendelea kufanya kazi na naamini ndani ya wiki mbili tutakuwa tumeikamilisha na tukuikabidhi kwa kijiji. Kwa zahanati kweli ziko zinajengwa, lakini huduma bado ni finyu. Kwa hiyo ningetamani sana na ningeweza kuishauri serikali ili uweze kuwekeza zaidi pia kwenye huduma, kwa maana ya watumishi wa afya, vifaa tiba pamoja na madawa, bado ni changamoto kubwa sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ningeiomba serikali iweze kuwekeza zaidi kwenye upande huo.
Mwekezaji huyu ambaye anaitwa Almasi tunamshukuru sana kwa sababu ameonyesha upendo kwetu, na pia tuna imani naye kwa sababu ameonyesha umoyo wa kujitolea kwa ajili ya kijiji chetu cha Muhuwesi.
Nashukuru sana kwa huu mradi wa Almasi kwa kutujengea zahanati bora. Kwanza kuna wengine walikuja hapa, haya mambo hawajawahi kuyafanya. Ila kwa mimi, kwa shukrani yangu, kwa sababu kwanza ametuletea zahanati nzuri ambayo tutapata huduma nzuri.
Kitendo alichofanya mwekezaji huyu wa madini ni kitendo cha kuigwa. Kiufupi, hapa zahanati ilikuwa duni, kule zahanati yetu ambayo ilichoka. Sasa hivi tumepata hii, akina mama watajifungua hapa na huduma zingine zitapatikana za afya. Kiukweli tunashukuru, ni jambo la kuigwa hata kwa wengine.
Yaani amejitahidi kwa hali ambayo ilikuwepo ya zamani ya hospitali yetu ya Muhuwesi. Kwa hapa tumepata hospitali kubwa, wanakijiji tunashukuru. Tunachokiomba serikali watuletee hao wauguzi ni wachache.
Zahanati hiyo itahudumia zaidi ya wananchi 20,000 wanaotoka katika vitongoji 20 katika kata ya Muhuwesi. Hii ni Ayo TV na millardayo.com.